Lakini kipekee niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambao kila siku nasema kwa Monduli ametuonyesha upendo mkubwa sana, lakini uzaidi upendeleo mkubwa sana.
Mama Samia eh? Mama Samia.
Tumefanikiwa miradi mingi sana kwa wilaya yetu ya Monduli, lakini angalau tumeweza kupita michache leo kwa Monduli mjini. Ndugu yetu meneja wa TARURA, dada yetu Janet, msimamizi mzuri sana, amesimamia kupata mkandarasi ambaye amejenga lami viwango ambavyo vyote tumevikubali vya kimataifa, safi kabisa.
TARURA eh? TARURA.
Lakini hata kulipokuwa na mapungufu alikuwa asiti kunisumbua kusema tukitengeneza barabara nzuri kama hii haiwezekani tusiweke taa. Tumefanikiwa kama alivyosema kuweka taa 30 Sarakao Road, lakini taa 30 nyingine zinakuja mwakani ambazo zitasaidia sehemu kubwa Monduli mjini.
Ta eh? Ta.
Kwa majina naitwa Mhandisi Janet Erasto, ndiye meneja wa TARURA wilaya ya Monduli. Niko hapa kutoa taarifa fupi ya huu mradi wa barabara ya lami ambao tumetembelea sasa hivi. Huu mradi wa barabara ni wa kiwango cha lami ambao una jumla ya mita 430. Kipande hiki cha Sarakao kina mita 180 na kile kipande cha hospitali tunaita hospitali, lakini sisi tunaita Tanki Road kwa sababu kule mbele mwishoni kuna tanki mwisho wa ile barabara. Kwa hiyo tunaita tanki. Kile kina mita 250. Kwa hiyo ukijumlisha vipande vyote viwili inakuja kuleta mita 430. Huu mradi umetekelezwa kwa fedha za jimbo ambao una gharama ya shilingi 475 milioni. Milioni 475. Lakini ndani ya huu mradi tumetengeneza kiwango cha lami cha hizo mita 430. Pia tumetengeneza mitaro mita 750, nadhani wote tumeona huu upande, na kule ile barabara ya pili ya kule hospitali ina pande zote mbili. Tulitoa ile nani ya mwanzo, tumejenga mitaro mipya. Kwa hiyo jumla mitaro yote ni mita 760. Lakini pia tumeweka vivuko, tunaita silabu. Tumeweka silabu 50 ili kurahisisha wananchi kuweza kupata access ya kuingia kwenye barabara na kwenda majumbani kwao. Lakini kwa gharama, kwa kazi zote hizi kile kiasi cha fedha kikawa kimeisha. Nikamwendea mheshimiwa mbunge, nikamwambia mheshimiwa, hii barabara inahitaji taa, lakini kutokana na fedha tumepewa ndogo, zimeisha kwa hizi kazi ambazo zimetekelezwa. Kwa kweli mheshimiwa mbunge wetu ni msikivu, ni mpambanaji. Kwa kweli tunamshukuru sana, amepambana, tumepata taa 30.
Mungu abarikiwe. Mungu abarikiwe. Mungu abarikiwe. Amasani.
Kwa hiyo mbali na hizi kazi, lakini pia tutaleta taa 30 ambazo zitakava kwenye barabara kule hospitali na maeneo machache. Tutaanzia pale, tutatoka hospitali tutakuja mpaka hii halmashauri ambayo tumepita hii yote mpaka hapa sokoni, itaishia hapo. Tutakuja kumalizia hapa. Lakini pia akasema huu mji wa Monduli hauna taa za kutosha. Kwa hiyo amepambana, mwakani tena tuna taa 30 zingine. Kwa hiyo inamaanisha kwamba maeneo ya Monduli mengi yatakuwa na taa. Mwaka huu tuna taa 30 na mwakani tuna taa 60.
Asante.
Lakini pia kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, utufikishie salamu, utufikishie yani pongezi na hongera na shukrani kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu haya yote ni kwa juhudi zake pamoja na wewe mkishirikiana. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ndani ya kipindi chake tumepata lami kilomita 12. Wakati mwanzoni tulikuwa tuna lami kilomita 9 tu. Kwa hiyo ukijumlisha ndani ya miaka minne tuna lami kilomita 20. Ni jambo la kumshukuru Mungu na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na utufikishie salamu zetu za pongezi.
Monduli mjini, napenda sana kuwashukuru kwa ushirikiano wenu mkubwa kwa ajili ya kumsindikiza Mheshimiwa mbunge Fred Lowassa kwa kazi kubwa aliyoifanya, kwa juhudi pia zilizofanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tuko na mheshimiwa mbunge katika barabara hii mpya ya Sarakao iliyopo katikati ya kata ya Monduli mjini, lakini tumeanzia barabara ya hospitali ya lami kubwa iliyofanywa na nguvu ya mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Monduli kushirikiana na sapoti kubwa kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan.